Kurejeshewa ufalme. Unaweza ukajiuliza huo ni ufalme wa namna gani? Je, wewe ni mfalme? Na je, wewe ni mtawala? Watu wengi wamezoea kusikia neno ufalme, wanalichukulia neno hili kana kwamba ni neno linalomfaa mtu fulani ama watu fulani. Duniani zipo nchi za kifalme. Kwa mfano, kuna umoja wa nchi za kifalme za Kiarabu. Zipo falme za namna nyingi, ukiacha na mifumo ya kiutawala kiserikali ama katika ulimwengu huu wa kawaida. Ziko falme za giza na huko ufalme wa nuru. Tuna falme kama tatu: falme ya nuru, falme ya giza na falme ya kidunia. Kawaida kabisa hizi mifumo ya serikali ya nchi na nchi. Haleluya. Lakini neno hili nalolinena kwako ni kwa habari ya ufalme wa Mungu aliye hai na asili yake ndani yako. Amen, amen. Nipunguzie kidogo nanili. Kuumbwa, aliumbwa katika asili ya ufalme. Uliumbwa katika asili ya kiutawala. Uliumbwa katika mfumo wa kumiliki, kutawala. Neno ufalme linabeba maana mbili. Moja ni mamlaka ya kiutawala. Mbili ni mamlaka ya umiliki. Kwa hiyo tunaposema habari ya ufalme, we speak about power. Tunazungumza habari ya nguvu. Moja sema amen. Ufalme wa Mungu unamtambulisha Mungu, na kama unamtambulisha Mungu, sisi tulio wa Mungu tuna haki ya ulisi wa huo ufalme. Mwenye imani aseme amen. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 6. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 6. Bible inasema nini? Weka mic. Bible inasemaje?
Walipokutanika,
Basi walipokutanika
wakamuuliza,
walimuuliza swali, wakasema, je, Bwana,
wakisema, Je, Bwana, wakati huu
wakati huu
ndipo unapowarudisha Israeli?
Soma vizuri.
Ndipo unapowarudisha.
Soma vizuri.
Ndipo unapowarudishia Israeli ufalme?
Ndipo unapowarudishia Waisraeli ufalme. Nauliza leo kwako, je, ibada hii ndiyo ibada ya wewe uliye mwana wa agano jipya kurejeshewa ufalme? Hii ibada ndiyo ya kurejeshewa kwako ufalme? Kaa kinabii upate kuelewa. Amen, amen. Bible inasema wakamwendea, na wapenda hao wanafunzi walikuwa wanyenyekevu. Wakiona jambo limewatatiza walikuwa hawakurupuki, walikuwa wanamwendea mwalimu wao taratibu, wanamuuliza mwalimu, hayo unayo yanena Unamaanisha kwamba ndiyo majira ya kurejeshewa kwa wana wa Israeli ufalme? Na mimi nitakuuliza swali la ufahamu. Je, nani aliwaambia kuna habari ya kurejeshewa? Na je, nani alichukua ufalme wao? Na je, huo ufalme wao ulienda wapi? Hayo ni maswali yanayokusaidia kupanua ufahamu ili kupata kuelewa kwa kina. Bible inasema wakamwendea. Soma tena.
Basi walipokutanika,
Walipokutanika wanafunzi wake wakamuuliza, je, Bwana, wakati huu ndio unapowarudishia wana wa Israeli ufalme?
wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme?
Nani aliiba ufalme? Nani aliwanyang'anya ufalme? Nani aliwatolea ule ufalme? Na huo ufalme ulipelekwa wapi? Haleluya, haleluya, haleluya! Sema amen. Swali hili lilikuwa ni swali wanalomuuliza la wakati, swali la kimajira, swali la kimkakati kwa habari ya nini? Ya majira. Sikilize, majira yako yamebeba hazina yako. Zasiwai katika Mhubiri anasema, ile Mhubiri nafikiri 3:3-1 anasema kila jambo amelifanya zuri kwa wakati wake. Kuna majira ya kufanyeje? Ya kutupa na kukusanya, majira ya kupoteza, majira ya kupata, majira ya kujiliwa, majira ya kuachwa, majira ya kulia, majira ya kucheka na kufurahi, majira ya kukosa na majira ya kupata. Sio, unanielewa? So kama kuna majira, je, hili swali lilikuwa linahusika na majira yao? Jibu ni ndio, maana waliuliza, je, huu ndio wakati? Maana yake walikuwa wana hakika ya muda fulani ambao yamkini walipata kusoma au walipata kuelewa kwenye nini? Kwenye Torati ya Musa kwamba kuna majira ya urejesho yanakuja kurejeshewa ufalme wao walio wana wa Israeli. Sasa tunaposema wana wa Israeli tunazungumza habari ya kiagano la Ibrahimu na Mungu, kwa sababu hatungeweza kupata taifa la Israeli ama wana wa Israeli kama Ibrahimu asingekuwa na agano na Mungu. That's why Mungu anafanya agano na Ibrahimu, anamwambia toka wewe kwenye mji wako, kwenye nchi yako, kwenye ardhi yako uliozaliwa na baba yako, na waache uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Huko nitakufanikisha, huko nitakufanya uwe taifa, na uzao wako utakuwa kama nini? Nyota za angani.
Na mamlaka, na mamlaka, na mamlaka kwa Mungu wetu, kwa Mungu wetu, kwa Mungu wetu.
Na nini? Na nini? Alafu kwa nani? Kwa nani? Alafu nao nao nao, sema mimi ninamiliki.
Nao wanamiliki wanamiliki, nao wanamiliki. Mimi ninamiliki.
Hawa wanaosema akawafanya kuwa ufalme nao wanamiliki ni wakina nani? Sema ni sisi.
Ni sisi, ni sisi.
Sema ni sisi. Sema ni sisi. Kwa hili neno la sura ya 5 kitabu cha Ufunuo mstari wa 9 na wa 10 ni jibu la yale maswali ya wanafunzi walipomuuliza, je, huu ndio wakati na majira ya kurejeshewa kwa wana wa Israeli nini? Ufalme? Na mimi ningekuuliza, anayesemewa mwana wa Israeli huyo kurejeshewa ufalme ni nani? Kwa hiyo ni mimi na wewe. Jipigie makofi. Jipigie makofi. Aliye mwana wa Israeli ajipigie makofi. Sasa kwa habari hiyo nitakuuliza wewe, ulitokana na nini mpaka ukawa mwana wa Israeli? Sema imani itokanayo na agano la Ibrahimu na Mungu. Amen, amen. Kwa sababu habari ya Israeli imetoka kwa nani? Kwa Ibrahimu. Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akazaa Yakobo na Esau.
Yakobo akabarikiwa. Ndipo neno la Mungu linatimia lililoaganwa na nani? Ibrahimu na Mungu, kwamba nitakufanya kuwa taifa. Mungu akambariki nani? Akambariki Yakobo, akamwambia tangu leo hautaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Maana yake taifa la Bwana lililochaguliwa. Namshukuru Mungu amenifanya kuwa taifa lake. Namshukuru Mungu amenifanya kuwa taifa lake. Namshukuru Mungu amenifanya kuwa taifa lake. Piga kelele, sema Bwana wewe umenifanya kuwa taifa. Na kwa sababu hiyo mimi ni chaguo lako. Uzao wako ni taifa la Bwana. Piga kelele, sema uzao wangu ni taifa la Bwana. Mafanikio yangu ni kwa ajili ya taifa la Bwana. Uchumi wangu ni kwa ajili ya taifa la Bwana. Kama unavyoona Tanzania ina madini, wewe ni taifa la Bwana, una madini yamo ndani yako. Kama unavyo Tanzania ina madini ya Tanzanite, na wewe kuna uungu ndani yako. Kuna madini ya uungu katika jina la Yesu. Kuna nguvu ya kiungu ndani yako. Kama unavyoona kuna madini ya chumvi kwenye ardhi ya Tanzania, ndani yako Bwana ameweka chumvi. Anasema kila mmoja atamtia ladha kwa namna gani? Kwa moto. Ile ladha amesema munyu. Anasema kila mtu atatiwa nini? Chumvi. Na ukishaipata chumvi, maneno yako yakoree nini? Maneno yako yakoree nini? Munyu. Yakolee ladha, yafae. Unapozungumza hautazungumza utumbo uliooza. Unazungumza fact, mambo mazuri, mambo yaliyo mema, sio unatuletea mambo ya ovyo ovyo. Haleluya. Siruhusu mtu akuletee taarifa mbaya. Hizo ni taarifa zilizooza. Nasikia wawili tu anasema amina. Pokea hii wewe hivyo hivyo unayesema amina, pokea hivyo hivyo. Nasema hivi, Bwana akishasema amesema. Leo akanitembelea ananiambia pale sio mahali pa kukosa pale. Na nikasema natamani nifike Bwana. Akaniambia twende nikurejeshe. Haleluya. Sasa nisikilize. Bible inasema akawafanya kwa nini? Soma. Soma hiyo Ufunuo. Soma hapo.
Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
Akawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Kazi ya ufalme, kazi ya ufalme ni kuhakikisha wale wote na vitu vyote vinavyopatikana katika ardhi, vinavyopatikana katika eneo la ufalme, kutawaliwa na mtu huyu na mtu huyu na mtu huyu. Tunaposema serikali za kifalme ama nchi za kifalme, hawana uchaguzi kwamba tuna makamu wa rais, tuna makamu wa mbunge. Hapana, kule ni mfalme mmoja wanamjua, basi akifa anainuliwa mwingine. Amen, amen. Amen, amen. Hivyo hivyo na wewe Bwana amekupa vya kwako kumiliki wewe kama wewe. Vivyo hivyo Bwana amekutuma wewe kama wewe, kama mfalme katika nchi. Bible inasema katika ile Mwanzo, amen, amen, kwamba wakafanya nini? Wakatawale, wakamiliki. Sasa kitabu cha Ufunuo kinatuonyesha sasa kwamba hao wana wa Israeli waliokuwa wanarejeshewa ufalme walifanyika nini? Yesu akawaambia, sio jambo la kwenu, si kazi yenu kufanyaje? Kujua majira ya kufanya nini? Ya kurejeshewa. Soma kwenye mstari kwenye Matendo ya Mitume, turudi kwenye Matendo ya Mitume 1 mstari wa 6. Anawaambia si kazi yenu kujua. Na mimi nataka uamini tu kwamba Bwana amekuita hivyo hivyo, Bwana amekufanya kuwa mfalme hivyo hivyo. Bwana, si kazi yako kwanza kujua una mapungufu gani. Unachotakiwa songa mbele, Bwana atakubadilisha huko huko. Songa mbele, Bwana atakukamilisha huko huko. Bwana atakufanya imara huko huko. Wewe songa, usiache njia. Soma Bible inasemaje?
Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati
Akawaambia, si kazi yenu Bible inaposema sio kazi yenu, kuna watu watataka kukuuliza, je, ndio majira haya ya wewe kutaka kuanza kutumika? Waambie sio kazi yako. Ndio majira ya wewe kuanza biashara, sio kazi yako. Ndio nataka kuolewa, sio kazi yako. Ndio maana ukitaka kumchokoza binti au kijana wa kiume, wewe muulize unaolewa lini au unaoa lini. Nimekosea? Hata ukasirikia kwa sababu sio kazi yako. Mwambie jirani yako sio kazi yako. Mwambie tena sio kazi yako. Unajua kwa nini Yesu aliwakatisha akawaambia neno la kigaidi namna hiyo? Sio kazi yenu. Kuna watu wanaweza wakamwendea aposto, aposto, naomba unieleze. Kaombe. Sasa mimi nimekuja alafu unaniambia nikaombe, siombi alafu siji kanisani. Acha. Ila roho ya kichungaji lazima niivae, nitakwambia mwanangu fanye hivi lakini uzingatie hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akamwambia sio kazi yenu. Kuna mambo unaweza kuwa unadadisi, unajipa kazi bure. Ndio maana Yesu alikataa, sio kazi yao. Na hayakuwa majira ya wao kutaka kujua, isipokuwa walitakiwa waamini kwamba wanachoambiwa ni kweli, tena ni hakika na inakuwa ama inatokea. Bible inasemaje? Soma.
Akawaambia si kazi yenu kujua nyakati wala majira
Akawaambia sio kazi yenu kujua majira wala nyakati
Baba aliyowawekea
Baba aliyowawekea, sio kazi yenu.
katika mamlaka yake.
Sikiliza, sio kazi yenu. Nasema sio kazi yenu. Mwaka huu wewe usianze kutafuta hivi ni mwezi gani nitaanza. Biblia imesema sio kazi yenu. Wewe fanya. Wewe anza. Wewe tenda. Sio kazi yako kujua majira. Lakini sio kwamba Bwana hakuwajibu. Aliwajibu. Na aliwajibu namna gani? Soma hapo mbele.
Lakini
Akawaambia sio kazi yenu kujua majira na nyakati aliyoweka Baba kwa ajili yenu. Lakini lile neno lakini linaenda kuzaa jibu. Soma.
Lakini mtapokea nguvu.
Lakini Akaanza kuambia mtapokea nini?
Nguvu.
Tuseme kwa sauti.
Mtapokea nguvu.
Pamoja tuseme. Kila mmoja sema. Kila mmoja sema. Sema nitapokea nguvu. Sema nitapokea nguvu. Sema nitapokea nguvu. Sema nitapokea nguvu. Mwenye kiu na njaa na upokee kwa jina la Yesu. Amesema nguvu. Nguvu za namna zote unazozijua duniani. Nguvu za namna. Nguvu za namna. Sema zote. Kwa ni jukumu lako kutaka kuchukua yote utakayotaka. Ukiona hii sina, unabadilisha, unasema na hii naitaka. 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 Unaona wafalme walivyo waajabu kipindi kile ambacho kilikuwa cha Agano la Kale. Mfalme akikutana wewe nifuate, wewe mke wangu, kabinti kadogo kadogo nifuate, mjukuu babu babu nifuate, bibi bibi yaani aliko mfalme anachukua, maana ni miliki yake na hakuna wa kumpinga, anachukua. Ndio maana mfano huo ni mfano wa vile tunavyokufa. Yaani hata ukapiga mateke, sitaki kufa, sitaki kufa, yaani Bwana alishasema nakuvuna leo, anakuvuna tu. Maana yeye ni mfalme wa vyote, anamiliki maisha yako, anamiliki roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata ukatae. Unajua kuna watu wakishaota ndoto ya kufa wanaanza kukemea. Kwa jina la Yesu nakataa. Sitaki roho ya kufa. Nashinda na unashindana kufa kwa sababu hujatengeneza vizuri. Kaa vizuri ili hata ukiona unakufa unamwambia Bwana, hii ndio saa mimi kufa kwani? Kama sio ajenda ya Bwana anakuambia sio saa ya kufa, unakemea sasa kwa jina la Yesu toka. Mimi naendelea mbele. Lakini kama ni saa ya Yesu pia akikwambia saa ya Yesu kukuchukua, Bwana nichukue, niko tayari. Ila kama hauko vizuri, ambia Bwana, kumbuka bado sijatengeneza, naomba nikatengeneze kwanza kidogo. Hayo maisha hapana. Maana Biblia inasema siku ya kuja kwake yaja kama mwivi. Mwivi huwa apigi hodi, lakini kuna majira na dalili aliwaambia, kuna ishara alizitoa, kama ambavyo Yesu anawaambia hapa kwamba lakini mtafanya.
Soma.
Lakini mtapokea nguvu
Lakini mtapokea nguvu. Baada ya kuzipokea hizo nguvu,
akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
akishawajilia juu yenu. Namna ya kupokea nguvu za kifalme. Maana si walikuwa wanamuuliza swali la kwamba ufalme wako, ufalme huu ndio unarejea kwa wana wa Israeli, haya ndio majira ya kurejeshewa kwa ufalme. Maana yake walikuwa wameshajua, wameshahisi hisi, wameshatambua tambua kwamba ile ahadi inaenda kutimia, ile ahadi inaenda kutokea, ya kwamba kuna watu wanaenda kurejeshewa. Habari ya nini? Habari ya ufalme. Biblia inasema Yesu akamwambia, sikiliza, sio kazi yenu. Maana yake alitaka aondoe majadiliano. Kuna mambo unahitaji majadiliano, kuna mambo unahitaji kuyakata, alafu ingia kwenye action. Kata, ingia kwenye utendaji. Zimisha haya, washa haya. Sema amina. Biblia inasema akawaambia ya kwamba sio kazi yenu. Alafu akawaambia dalili ya namna majira yatakavyowadia kurejeshewa kwa wana wa Israeli nini? Ufalme. Biblia inasema mtapokea nini? Soma. Soma kwa upako, twende.
Mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Sasa umeona siri ya kujiliwa na Roho Mtakatifu juu yenu. Maana yake anapokuja Roho Mtakatifu juu yako, anakuja na package ya ufalme, anakuja na potential ya kifalme. Bible inasema kwa sababu hii tumepewa mtoto mwanaume. Oh, uweza wa kifalme uko juu yake. Huo ni uweza wa kifalme, huo ni uweza wa kiutawala.
Amen. Amen.
Anasema atachunga nyumba ya Yakobo, ataongoza wana wa Israeli kwa fimbo. Bible inaniambia kwamba Yesu ndiye huyo neno aliyefunuliwa ili aichunge nyumba ya Yakobo.
Amina.
Haleluya, haleluya. Bible inaniambia ya kwamba baada tu ya Yesu kuja, mambo yakaanza kudhihirika, yale yaliyonenwa na manabii, yale yaliyonenwa na watu wa Mungu, yale yaliyonenwa na watumishi wa Bwana. Leo nimekuja kwa udhihirisho wa nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, ili kuyadhihirisha yale Bwana alishaweka ndani yako, ili kuyadhihirisha yale Bwana amekuandalia mwaka huu, ili Bwana ayadhihirishe yale alikuwekea tumboni wa mama yako. Kuna watu wamezaliwa wana nyota ya kiutajiri, kuna watu wamezaliwa na nyota za kiutumishi, kuna watu wamezaliwa na nyota za kiutawala. Wanatakiwa wawe mapoliticians watakao hukumu kwa haki. Wameandaliwa kuwa wanasiasa wenye nguvu ambao wataongoza nchi kwa neema ya Bwana. Ni wewe ambaye unanisikiliza, ni wewe ambaye unanisikia hapa, ni wewe unayesikia neno hili popote pale ulipo, pokea neema ya kurejeshewa. Haya ndiyo majira ya kurejeshewa kwa wana wa Israeli, habari za ufalme wao, habari ya utawala wao, habari ya nguvu zao. Pokea, pokea kwa jina la Yesu. Mtapokea nguvu. Maana yake walipokuwa wanauliza kwamba je, ni majira ya kurejeshewa kwa wana wa Israeli ufalme, walikuwa wanazungumzia habari ya nguvu. Inasema ufalme ni nini? Ni nguvu. Sema ni nguvu. Kwa hiyo kama wewe ni mfalme, maana yake wewe ni mmiliki wa nguvu. Sema amen. Kama wewe ni mfalme, maana yake wewe ni mmiliki wa nini? Sema power, power. Sema power, power. Sema power. Sema power. Sema power. Sema tena power. Katika maombi yako Bible imesisitiza, Mungu amesisitiza, amesema mtakeni Bwana na nguvu zake. Hilo neno halitofautiani na lile neno linalosema utafuteni kwanza ufalme na haki yake, na mambo yote tazidishiwa. Tunapomtafuta Bwana tunautafuta ufalme. Tunapompata Bwana tumepata haki yake. Maana tukimpata huyu Bwana tutazipata nguvu zake. Ndio maana akasema tafuteni Bwana, mtakeni Bwana, mwiteni Bwana na nguvu zake. Sema Bwana, na kuomba wewe na nguvu zako, na nguvu zako, na nguvu zako, na nguvu zako. Unijaze vipawa na kalama za Roho ili niweze kukutumikia. Unijaze, unijaze Nacho kila kigeukapo hufanikiwa. Mtu mwenye nguvu kila anakogeuka hufanikiwa. Kipawa ni nguvu kilichobeba tabia fulani, iliyobeba tabia fulani kwa maendeleo yako. Unapotumia kipawa chako vizuri, unaanza kuona maisha yako yanaanza kubadilika. Unapotumia vipawa vyako vibaya, unaanza kuona maisha yako yameanza kuharibika. Umepewa kipawa cha mvuto, tumia huo mvuto kwenye mafanikio, usitumie mvuto huo kuharibikiwa. Kila mtu amepewa kipawa. Kuna watu wanafikiwa na baraka kwa sababu wako kwenye position ya nguvu zao. Bible inasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Takeni Bwana na nguvu zake. Mchana wa leo usikubali kuondoka bila nguvu. Haijalishi unasikia mwili wako unakuzuia zuia, uambie mwili haufai kitu, hauendi mbinguni wala huendi jehanamu. Wewe mwili ni wa hapa hapa chini, tena utakuwa udongo kama ulikotoka. Ila roho yako ishurutishe kwenda na Bwana. Na nielewa ninachosema? Na nielewa ninachosema? Roho yako lazima ikae na Bwana. Kwa hiyo Bible inaposema kwamba je, ni majira ya kurejeshewa kwa wana, alikuwa anazungumza habari ya kurejeshewa nguvu yao. Moja, namna gani nguvu yao iliibiwa, namna gani ufalme wao uliibiwa. Dhambi ilipokuja duniani iliondoa nguvu. Dhambi ilipokuja duniani iliondoa ufalme. Kumbuka kwenye bustani ya Edeni, Bible inasema walikuwa hawajui kulia, walikuwa hawajui kupata jasho, walikuwa lakini baada tu ya dhambi mtakula kwa jasho, baada tu ya dhambi mtazaa kwa utungu, baada tu ya dhambi itakuwa ni magonjwa, baada tu ya dhambi kutakuwa na miba, laana na kila namna. Si unanielewa ninachosema? Bible inapotuonyesha maandiko hayo inataka tujitenge na dhambi ili tubaki kwenye asili ambayo Mungu alituumbia. Kumbuka wokovu ni plani B ya Mungu kuzaa ama kuleta uzao wenye sura ya kufanana na yeye baada ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni plani B. Plani A ilikuwa ni kwa Adam na Eva, wasingetenda dhambi, wangeendelea kupata watoto wa sura yao kama ambavyo Abeli alikuwa sura ya mwana wa Mungu. Ndio maana Kaini alimuua, na alimuua kwa sababu ya kulipia dhambi. Nielewa ninachosema? Alimuua kwa ajili ya kulipia nini? Mshahara wa dhambi ni nini? Kwa hiyo mauti ilitokea kwa Abeli ili kulipa nini? Kulipa nini? Dhambi ya nani? Ya Adam, ya wazazi. Na ndio maana leo ninyi na mimi koo zetu kuna matatizo yanayotusonga, yanayotuendelea, yanayotufuatilia kwa sababu yanataka yale matatizo tulipie nini? Dhambi za kuabudu miungu mingine wahenga wetu. Sio, unanielewa? Leo kila muunganiko na kila madhabahu ya familia inayokufuatilia, kila nguvu ya giza kutoka kwenye madhabahu ya familia inayokufuatilia ivunjike kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nasema uachanishwe na hiyo madhabahu. Nasema hiyo madhabahu ikuachie. Tamka amina. Wewe unasinzia, simama juu. Haraka. Nazungumza habari ya power, nguvu ya asili. Nguvu ya nini? Inayokupa wewe kufanya nini? Yes, kutawala. Kuna watu hawajaelewa mpaka sasa. Mpo? Amina. Nasema leo Bwana akupe kurejea kwenye nafasi yako ya kwanza. Bwana akupe kurudi kwenye nafasi yako ya kiutawala. Bwana akupe kurudi kwenye nafasi yako ya kumiliki kwa jina la Yesu.
Anza kumtafuta Bwana na nguvu zake. Wangapi mnataka kufanikiwa? Anza kumtaka Bwana na nguvu zake. Usitafute kitu kingine, tafuta Bwana na nguvu zake. Tafute Yesu na mamlaka yake. Tafuta Yesu na majeshi yake. Sema amen. Bible inasema nini? Soma.
Bible inasema, nanyi mtakuwa mashahidi wangu.
Bible inasema baada ya ninyi kupokea nguvu, ajenda ya tatu ni kufanyeje? Ni kuwa mashahidi. Maana ya shahidi ni nini? Maana ya shahidi, wewe si ulikuwa na kesi. Maana ya shahidi
Maana ya shahidi ni mtu aliyetarajia kuona tukio ambaye ameona,
sio aliyetarajia, aliyeona tukio ama jambo linalotendeka.
aliyeona tukio.
Maana yake anasema nanyi mtaona. Ndio maana ya kwamba mtakuwa mashahidi wangu, nanyi mtathibitisha, nanyi mtayaona hayo niliyoyanena. Ndicho alichokuwa anamaanisha. Je, mnataka kuyaona matendo ya Mungu? Kanuni ni hii: kaa kwenye imani, utakatifu, alafu baada ya hapo utayaona tu matokeo. Kwa sababu kila mwenye haki ana haki ya kupata. Kila mwenye haki ana haki ya kujibiwa. Kila mwenye haki ana haki ya kurejeshewa pale atakapo switch button ya urejesho. Leo tunawasha button ya urejesho. Unarejeshewa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Usiogope situation, usiogope walimwengu, usiogope watu, usiogope majira, usiogope sauti na makelele ya watu wananena nini juu yako. Usiogope. Yesu aliwaambia neno hili kwamba usiogope, kwamba usiogope. Na wote walioambiwa kwamba msiogope au usiogope walikuwa wanaona matokeo, maana hawakuwa na mashaka, hawakuwa na mashaka, hawakuwa na mashaka. Nasema usiogope, nasema usiogope. Usiogope kuanza biashara, usiogope kuomba, usiogope kuwaza makubwa, usiogope kumwona Mungu wako katika viwango vya juu. Usiogope kutaka mambo makuu. Haleluya. Hata kwa habari ya karama amesema takeni karama zilizo kuu. Pokea karama iliyo kuu. Pokea karama iliyo kuu. Pokea kwa jina la Yesu. Kwa hiyo anasema nanyi mtakuwa nini? Nanyi mtakuwa nini? Nanyi mtakuwa nini? Nanyi mtakuwa nini? Sema mimi ni shahidi wa Bwana. Sema mimi ni shahidi wa Bwana. Haleluya. Haleluya. Bible inazungumza kwamba umewafanya kuwa watu wanaomiliki kwa sababu umewafanya kuwa ufalme. Amen, amen. Lakini baada ya wewe, kabla ya wewe kufanyika mfalme, lazima ununuliwe. Kwa nini? Kwa ile damu. Amen, amen. Unaweza ukanisomea? Unaweza ukanisomea, turudi kwenye Ufunuo 5 mstari, turudi wa 8. Anasemaje? Mstari wa 8 au tuanze wa 6? Soma
Ufunuo 5:6.
6.
Nikaona katikati ya kile kiti
Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi
cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee wanakondoo amesimama.
na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee wanakondoo, mwana-kondoo amesimama,
Alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba.
alikuwa kana kwamba amechinjwa. Ndio mwenye pembe saba. Pembe manake falume. Mwenye falume ngapi?
Saba.
Mwenye falume ngapi?
Saba.
Mwenye roho ngapi?
Saba.
Mwenye vinara vingapi?
Saba.
Taa ngapi?
Saba.
Haleluya. Mwenye pembe saba.
Na macho saba ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia
Ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia.
yote.
Sijui wewe ni jicho la ngapi? Haleluya. Tuendelee. Biblia inasemaje?
Mstari wa 7 anasema, akaja akakitwaa kile kitabu
Akaja akatoa kile kitabu
Katika mkono wa kuume,
Akakibeba manake kwenye mkono wa kuume,
katika mkono wa kuume wake, yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi, hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka wakaanguka mbele za mwana kondoo,
ndio, yeye aliyeketi katika kiti, ndio, hata alipokichukua akakifungua, eh? Ndio, ndio, soma vizuri, ndio, wakasujudu mbele ya mwanakondoo, ndio, ana kinubi na vitasa vya dhahabu, ndio, ambao ni maombi ya watakatifu.
kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambavyo ni maombi ya watakatifu.
Mstari wa ngapi huo? Mstari wa ngapi?
Wa 8.
Ambao ni maombi ya nini?
Ya watakatifu.
Umewahi kujua maombi yako yanakuwa manukato mbele za Mungu? Ndio maana anasema amelaaniwa ifanyaye kazi ya Mungu kwa mkono. Jana nilikuwa nawafundisha viongozi wangu, mkasema hata kuomba yeye, hata kuomba umelaaniwa kwa sababu Mungu anataka manukato. Sasa kama anataka manukato, nampelekeaje manukato yanayo? Amen. Amen. Anasema kwamba ambayo ni maombi ya nini?
Ya watakatifu.
Rudia tena hiyo pointi. Soma.
Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai
Alipotoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne wale wazee 24
wanne na wale wazee 24 wakaanguka
akaanguka mbele ndio, kila mmoja wao ana vinubi
mbele za mwana kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato.
na vitasa vya dhahabu Vilivyojaa nini?
Manukato
Hayo manukato yanaelezwa ni nini?
ambayo ni maombi.
Hiyo sio jelijeli, hiyo sio mamis, hiyo sio washawasha, sijui nini nini, pineapple. Yaani haya ni maombi. Na hawa watakatifu wako wapi? Wako duniani. Bible inasema Mungu anapendezwa na hawa watakatifu walioko wapi? Duniani. Na maombi yanaombwa wapi? Mbinguni au duniani? Duniani. Kwa maombi yako ni manukato unapoomba kwenye vilindi vilivyo sahihi, unatengeneza manukato ya mbinguni. Sasa kama wewe ni kiwanda cha manukato ya Mungu, namna gani Mungu akudharau? Manukato umeweka ndani yangu.